Kuongezeka kwa magenge ya ujambazi kwenye miji mbalimbali humu nchini imekuwa sababu ya watu wengi kupatwa na kero na pia wengine kupoteza maisha kutokana na hali hiyo.
Katika kijiji cha Chepnoet, eneo bunge la Mosop katika kaunti hiyo, mwanamume mmoja wa umri wa miaka 23 amelazwa hospitalini baada ya kuvamiwa na genge la watu wasiojulikana. Daniel Korir anaarifu.
Tarehe 26 Novemba mwaka 2019 itasalia kuwa kumbukumbu kwa maisha ya Josiah Kipkogei. Japo hawezi kusimulia iliyomfanyikia baada ya kujipata mikononi mwa majambazi, machungu anayoyapitia yako bayana.
Alikuwa anarudi nyumbani kule anaishi Eldoret, kwenye kijiji inaitwa Action. Alikuwa akiongea na ndugu yake na mke wake, na ghafla akashikwa na wakora na akapigwa, na hapo mawasiliano ikaisha.
Aliyekuwa tegemeo kwa familia sasa kageuka kuwa mzigo mzito wa kubeba, kwani la kutamausha zaidi ni kwamba sasa hawezi kutembea wala kuongea.
Nimepeleka hospitali, bili ambayo iko kwa hospitali inashinda mimi. Ninaomba nyinyi serikali asaidie mimi kwa gharama hiyo. Pesa ambayo inatakikana huko ni 1,900,000, na sisi sasa, mimi mzazi iko na shida sana.
Kipkogei anahitaji upasuaji spesheli kwenye sehemu yake ya kichwa, lakini kutokana na ukosefu wa fedha amelazimika kusalia nyumbani.
Katika hii familia hawana kitu sasa. Hii familia wote wameuza kila kitu, wameuza. Hata sisi majirani tumeshangaa tutafanya namna gani? Hakuna hata ile ng'ombe moja alikuwa iko, yote tumeuza.
Wakazi sasa wanatoa wito kwa serikali kuimarisha usalama hasa katika mitaa ya mijini.
Waongeze polisi wengi sana kwa njia yote kwa huko town mahali iko watu wetu. Waweke street lights kwa sababu pengine hata mahali alipikwa ndio mahali hakuna lights.
Kisa cha Josiah ni mojawapo tu ya visa ambavyo wengi hupitia maishani. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi.